Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022 ya juma la pili la Kwaresma mwaka C wa Kanisa. Karibuni katika neno la Mungu tutakalolisikia katika Injili ya Mtakatifu Mathayo. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 20 aya ya 17 hadi ya 28. Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, napanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumuomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri ya kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Wapendwa familia ya Mungu, ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo, tunaalikwa kuwa watumishi na wala sio watumikiwa. Familia ya Mungu, utumishi huu tunaoalikwa leo ni ule utumishi ambao unaambatana na mateso ndani yake. Yesu Masia wa kweli alifika kutukomboa toka utumwa wa dhambi kwa kuteswa, kufa na kufufuka. Hivyo basi hata wafuasi wake lazima wavumilie mateso wakitaka kuokoa nafsi zao. Wapendwa familia ya Mungu, hali Yesu akitambua wazi kwamba atapatwa na mateso na kufa na siku ya tatu kufufuka, alianza kuwaambia wafuasi wake juu ya mateso yake. Na katika Injili ya Mtakatifu Mathayo, Yesu amezungumzia mateso mara tatu. Mara ya kwanza, Yesu na wanafunzi wake wakiwa Kaisaria Filipi, pale Yesu alianza kuwaambia wanafunzi wake ya kwamba inampasa kwenda Yerusalemu na huko atapatwa mateso na kufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Na pia aliendelea kusema kuwa mtu yeyote akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe anifuate. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 21 hadi ya 27. Na mara ya pili Yesu pamoja na wanafunzi wake wakiwa huko Galilaya, Yesu alisema tena juu ya mateso, kifo na ufufuko wake.
Na wanafunzi wake walianza kuhuzunika kwa sababu ya maneno hayo mazito ya Yesu. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 17 aya ya 22 hadi ya 23. Na mara ya tatu ni sehemu yetu ya Injili tuliyoisikia hivi punde. Yesu anapanda kwenda Yerusalemu na wanafunzi wake, na anawaambia huko atakabidhiwa kwa makuhani wakuu na walimu wa sheria, nao watamhukumu ili auawe. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 20 aya ya 17 hadi ya 28. Wapendwa familia ya Mungu, swali la kujiuliza kwetu, kwa nini Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake juu ya mateso yake? Na kwa nini Yesu alimkemea Petro baada ya Petro kusema, hasha Bwana, hayo hayatakupata? Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 21 hadi ya 23. Wapendwa familia ya Mungu, Yesu anawataka pia wafuasi wake waifate njia yake katika utumishi wao. Ndiyo maana sehemu hii ya maandiko matakatifu Yesu anamkemea Petro sababu Petro hawazi juu ya mateso katika utumishi wake na ufuasi wake. Familia ya Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha sisi sote kuwa watumishi ambao wako tayari kukabiliana na mateso yanayopatikana katika utumishi wetu na maisha yetu ya Kikristo. Njaa, magonjwa, umasikini, mwenzako wa ndoa, watoto na changamoto zingine zinazofanana na hizo zisitufanye tushindwe kumtumikia Mungu na pia kupoteza imani yetu kwa Mungu, bali tukabiliane na mateso tunayopata kama vile Yesu alivyoyavumilia mateso hasa hata kufa msalabani. Wapendwa familia ya Mungu, kukinywea kikombe alichokinywea Yesu maana yake ni kupitia njia ya mateso kama Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona katika Injili tuliyoisikia hivi punde, watoto wa huyu mama aliyewaombea nafasi kwa Yesu ili mmoja aketi mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Yesu aliwauliza swali, je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Nao tumesikia wakasema twaweza. Ni wazi kwamba mitume hawa walikinywea kikombe cha Yesu. Kwanza Yakobo alikuwa wa kwanza miongoni mwa mitume kumwaga damu yake kwa ajili ya Kristo. Na Yohane alikuwa wa mwisho kufariki miongoni mwa mitume, naye alikionja kikombe cha Kristo kwa kuishi uhamishoni katika visiwa vya Patmo. Hivyo basi, wapendwa katika Kristo, katika kipindi hiki cha Kwaresima tunaalikwa nasi sote kukinywea kikombe cha Yesu kwa njia ya kujinyima kusaidia wahitaji mbalimbali kama vile wagonjwa, yatima, wajane, masikini, ili nasi kwa kufanya hivyo tujipatie taji mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frater Revocatus Filipo Nchimila wa Jimbo Katoliki la Geita. Nasoma mwaka wa 3 teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.